Wanakijiji wanataka kuniua. E bwana, kuna siku moja nishie kushuhudia kitu cha ajabu, yaani ni tukio ambalo by the way, mimi mwenyewe ni wa kijijini, nishie kupewa hizo story za kwamba wazungu, ukiwaona wazungu wanakuja. Hii story si nilipewa na bi mkubwa, story ilikuwa ni nani, kwamba mtakapokuwa mnacheza cheza huku mkiona gari la wazungu wakiwaita msiende, kwa sababu watachukua ngozi zenu, watawaua, watachukua viungo, watatembea. Sasa hiki kitu nikawa nishakisahau, yani nishajua kwamba tushatoka kwenye hizo level, yani sasa hivi kuna mwingiliano wa watu wengi, watalii wanakuja kibao, kwa tushazoeana na wazungu. Oya, siku moja tukaingia chimbo. Kuna chimbo hilo hapo ni kijiji cha ndani ndani, yani kuna sehemu mnaenda mnapaki gari, gari haiendi, mnabidi mchukue boda, mnatakiwa muende, mnaamsha, mnaenda kama nusu saa, yani imagine upo kwenye pikipiki alafu nusu saa tunatafuta chimbo sehemu ya kuweka mashine. Sasa tumefika sehemu na bahati mbaya siku hiyo sasa sisi sehemu ambako tumeacha gari kuna mashine yetu nyingine, ni kijiji cha nyuma. Mwenye hiyo mashine ana pikipiki yake, mchina akasema ata drive mwenyewe. Kwa hiyo tukaenda mimi na mchina na mbongo mwingine nyuma yetu. Kwa hiyo tukaenda. Tumefika sehemu sasa kuna njia panda, hatuelewi tunapita njia ipi tufike kwenye kijiji tunachotaka kwenda. Kwa hiyo pembeni kulikuwa kuna watu wengi wanalima sehemu. Yaani kuna zile walikuwa wanatumia ng'ombe. Kuna ile ya baadhi ya vijiji huwa kuna ile kusaidiana kwamba leo tunaenda kwa usaidizi, ilikuwa ni issue ya ni hela ya vibarua sijajua, lakini walikuwepo watu wengi. Sasa tukafika pale tukaona mchina kaona asimamishe pikipiki afu mimi nikaulizie. Oya, nakaita katoto pale nikaulize. Katoto kakakimbia. Kalikuwa kameshika lifimbo fulani katupa chini kakakimbia. Alafu na mama yake anakaambia kimbia. Mchina naye anatoka kwenye pikipiki anakuja, naona au kuna shida gani? Anakuja nilipo ndo anazidi kukimbia sasa. Kwa hiyo ikabidi wakimbie. Nasema mimi nikawa nacheka na rafiki yangu Mbongo kwa sababu tulielewa hiyo picha kwamba ndo zile story tulizokuwa tunaambiwa zamani kwamba oya, ukishaona hizo rangi bwana, watu sio watu wazuri, wanataka wakuchukue viungo nini afu wakauze. Kwa hiyo tukaachana nao, sisi tukapanda pikipiki tukaamua tutubashiri tupite huko huko, tukanyosha bwana, tukikosa huko tutarudi tupite huko. Tukaenda, tumefika sasa sehemu ile baba tulioichukua sio. Tumefika sehemu tukakutana na jamaa katuelekeza bana, ni huko nyuma. Tunarudi tunafika pale tulipouliza wale watu, pikipiki kaishiwa mafuta. Ile pikipiki nayo ilikuwa ni ya mchongo, haionyeshi hata kama mafuta sio na nini. Sasa pale itabidi tena tuulizie wanakouza mafuta ni wapi, au tu wale jamaa wakati tena nataka kuwafuata wao ndo wakawa sasa wameshashika mapanga wanatufuata. Yeah, wanaongea kilugha sasa pale. Walikuwa ni Wafipa wanaongea ongea sasa hatuelewi, wana nikasema tumeakanyaga na mchina tulikuwa tushamuelezea story jinsi ilivyokaa, akawa anaanza sasa hapa tutafanyaje? Lakini bahati nzuri jamaa mwingine akaja akatusaidia.